أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana katika darsa yetu ya tafsiri katika sura hii, Suratu Hud, tuliahidi kwamba leo katika mazungumzo yetu insha Allah tutaanza kujifunza aya hii, aya ya 6 ya Surati Hud. Na tukasema aya hii inasema wama min dabbatin fil ardi, na hakuna kiumbe chochote kinachotembea katika ardhi. Dabba, Mungu anasema illa ala Allahi rizquha, ila ni juu ya Mwenyezi Mungu riziki yake. Wa ya'lamu mustaqarraha, na Mungu anajua mapitio yake, anajua makazi yake. Wa mustaudaaha, na marejeo yake. Hii ni aya ambayo tulisema kwamba inahitajia mazungumzo marefu kidogo. Kwa hivyo katika darsa ya jana tuliamua kukomea pale ili tuanze na aya hii. Sasa Mwenyezi Mungu katika aya hii anazungumzia riziki, na anasema kwamba hakuna daba yoyote yule anayeishi katika ardhi ila ni juu yake yeye Mwenyezi Mungu riziki yake. Na neno daba linatokana na neno dabib, na maana yake ni kullu man yadibu ala al-ardh, kila ambacho kinakwenda katika ardhi. Pamoja na ikhtilafu ya kwamba Waarabu vile vile hutumia neno daba kwa maana ya mnyama anayetembea katika ardhi, lakini mufassiruna wanasema kwamba makusudiwa ya daba hapa si mnyama peke yake, bali akiwemo binadamu na viumbe vyote ambavyo vinakwenda katika uso wa dunia, vinatembea, vina haraka, vina movement. Bali baadhi ya ulamai wamefikia kusema makusudiwa ni hata mimea imekusudiwa katika neno daba, kwa maana ya kwamba mimea ina haraka. Unapopanda Mbegu ya nafaka kwa mfano inakuwa na haraka, movement ya kwenda chini na kwenda juu, kwa maana ya kwamba mizizi inakwenda chini kisha matawi yanapanda juu. Kwa hivyo baadhi ya ulamai wamesema pia hata mimea inaingia. Kwa hivyo neno dabba lina maana kullu man au kullu ma yadibbu ala al-ard, kila chenye kwenda katika dunia hii, katika ardhi hii. Sasa kuna venye kwenda vina haraka lakini havionekani, na kuna vinavyoonekana. Kwa hiyo wanaingia wanyama wote, wanaingia wadudu wote, na vinaingia vijidudu kwa maana ya virusi, bakteria, fungus, aina zote hizi za viumbe vya Mwenyezi Mungu ndivyo vilivyokusudiwa katika aya hii. Sasa Mungu anasema hakuna, kwa sababu hii min, ma min, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi hapa inamaanisha istighraq jamii al-anwa. Min inakusanya aina zote za dawab, yani vile vyenye kwenda katika ardhi. Ma min dabbatin. Kwa hivyo chochote kile ambacho kinakwenda katika uso wa dunia, kinakwenda katika ardhi, kinachoonekana na kisichoonekana, Mwenyezi Mungu anasema hakuna chochote ila ni juu yake yeye Mwenyezi Mungu riziki yake. Aya hii tulisema kwamba inahitajia ufafanuzi kwa sababu taswira ya kwamba vyovyote itakavyokuwa wewe riziki yako imeandikwa na Mungu, kwa hivyo itakujilia tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kajiwajibishia juu ya nafsi yake kwamba yeye atakiruzuku kila kilichomo katika dunia hii. Alzama nafsahu. Sasa je, ina maana ya kwamba binadamu afanye kazi asifanye kazi riziki yake ipo tu? Au ina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiwajibishia yeye riziki ya vyote vinavyokwenda katika ardhi, lakini akaweka kanuni, kanuni ambayo kwa mujibu wa kanuni hiyo vitapata hiyo riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna kanuni inayotawala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayorahisisha riziki ya Mwenyezi Mungu kuvifikia vile vyote vilivyomo katika ardhi vyenye kuhitajia ile riziki. Hakuna suala la kwamba bwana, madhali limeandikiwa ni riziki yangu nitaipata tu hata nisipohangaika. Na hapa naomba tuitizame kwa umakini aya hii, kwa sababu tumesema Mwenyezi Mungu ni hodari wa kuteua maneno. Mahali pa neno daba alikuwa anaweza kutumia neno lingine lolote lile likamaanisha viumbe vyake anavyoviruzuku. Yako maneno mengi angeweza kuyatumia, lakini pale palipotumika neno daba ambalo linatokana na dabib, kullu ma wa man yadibu, kila ambacho kinakwenda katika ardhi, Mwenyezi Mungu kajiwajibishia riziki yake, riziki ya kiumbe hicho. Kule kutumika neno daba kunaonesha haraka, kunaonyesha movement, kunaonyesha sai, yani kwamba binadamu kweli, mnyama kweli, vidudu na wadudu vyote ni kweli, Mwenyezi Mungu kajiwajibishia riziki yake, riziki yao kwake yeye, hakuna shaka, lakini lazima pawepo na haraka, lazima pawepo na amal. Ndiyo maana neno dabba likatumika. Kwa hivyo utapewa riziki yako, lakini kwa sharti kwamba uiendee, uitafute. Wa an laysa lilinsani illa ma saa. Sa'i, pawepo na sa'i, kwa sababu hata hao ndege Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba riziki yao ni juu yake, lakini hutoka asubuhi wakaenda huku na kule, wakachambua katika ardhi, katika uso wa dunia, wakatafuta hiyo riziki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaiandaa, lakini hakupi mpaka uiendee, ufanye jitihada. Neno daba tulishikilie kwamba dabib ni kama vile sauti inayotokana na mwendo. Sasa sio sifa ya mu'min Muislamu kuwa atakaa asubirie riziki, bali ni wajibu ahangaike. Mwenyezi Mungu kwake ni baraka atakayoitia katika ile haraka yako. Minkal haraka wa minnil baraka. Nenda wewe hangaika, kisha mimi nitatia baraka katika mahangaiko yako. Sasa tukitizama aya hii tutaona kwamba katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuvipa riziki viumbe vyake vinavyoishi katika ardhi hii habagui. Kullan namiddu haulai wa haulai min atai rabbik wama kana atau rabbika mahdhura, kwamba tunawapa wale na wale, tunawapa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunawapa waumini, tunawapa na makafiri. Namiddu haulai wa haulai, vyote hivyo min atai rabbik, ni katika kipawa cha Mola wako mlezi. Wama kana atau rabbika mahdhura, na kile kipawa cha Mola wako, ule utoaji wake hauna kukatizwa, eti kwa sababu fulani si Muislamu, eti kwa sababu ni mnyama ni najisi, eti kwa sababu, eti kwa sababu. Vyote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu na hana ubaguzi katika kuvipa riziki. Na tunapozungumza tabaan kwa kuhusu riziki, riziki maana yake sio riziki ya kimada tu, kwamba mtu kupata chakula, mtu kupata kipando, mtu kupata makazi, mtu kupata riziki. Ni kila ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu na kila ambacho unaweza kukitoa pia. Na ndio maana tuliwahi kusoma wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanatoa. Kwa hivyo ilmu ni riziki, cheo ni riziki, pumzi unayopumua, hewa unayovuta ni riziki. Kwa hivyo kila anachokihitajia huyu daba akiwemo binadamu kinaitwa riziki. Watoto ni riziki. Ile kuwa na watoto umepewa riziki. Kwa hivyo riziki maana yake ni mahitajio yote ya viumbe vya Mwenyezi Mungu vinavyohitajia vitu ili viweze kuendelea kuwepo, viweze kuendelea kuishi. Sasa Mungu anakupa hewa, anakupa pumzi, anakupa maji, anakupa chakula, Anakupa kila unachokihitajia, maana yake anakupa riziki. Na mnyama vile vile na mdudu vile vile, vyote vinapewa riziki. Mwenyezi Mungu kajiwekea hiyo kanuni ya kwamba ni juu yake, illa ala Allahi rizquha, yani yeye kajifaradhishia jambo hilo kwamba ataviruzuku. Sasa yeye kama aya ilivyotumika hapa, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, huyu Mwenyezi Mungu ni Rabbul Alamin, ni Mola wa viumbe vyote, kwa hivyo vyote ni vyake. Tunapozungumza ar-rububiyya, tunazungumza cheo ambacho kinahusu viumbe vyote, na Mungu hana ubaguzi katika rububiyya. Lakini tunapozungumza al-uluhiyya kwamba ni ilahun, kwamba Mungu Allahu ilahul mu'minin wa rabbul alamin, yeye Mungu ni ilahu wa kila ambaye anamwamini, lakini ni rabbul alamin, ni Mola mlezi wa wale wenye kumwamini na wasiomwamini. Kwa hivyo riziki inahusiana na rububiyya. Rububiyya haina ubaguzi ndani yake kwa viumbe vyote. Lakini tunaposema ilahun, Allahu ni ilahu, ilahun man amana bihi, ni Mungu wa yule tu aliyemwamini, lakini ni Rabbu alalamin, wa kila aliyemwamini na asiyemwamini na viumbe vyote, kwa sababu yeye ni khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, ni muumba wa kila kitu. Kwa hivyo atau yake haiishi kwa baadhi tu ya viumbe vya alivyoviumba. Na utaona tunapozungumza kuhusu mashuhada, Mwenyezi Mungu anaposema bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, hakuna anayejua aina ya riziki yenyewe, kwamba riziki yenyewe huko walipokuwa ni chakula wanakula, ni maji wanakunywa, au ni riziki ya namna gani, kwa sababu hatujui aina ya maisha pia wanayoishi. Lakini Mungu anasema katika hali yao hiyo vile vile wanahitajia riziki ili waendelee kuwepo. Sasa wanyama waliokuwa baharini, Mwenyezi Mungu ana namna ya kuwapa riziki. Wanyama waliokuwa katika mapori mbalimbali, Mungu ana namna ya kuwapa riziki. Lakini tumesema kwa kanuni iliyowekwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo inayotawala. Sasa kanuni hiyo ukiita ni ecosystem, ni ile kanuni ya kwamba anavipa riziki lakini si kwa njia ya moja kwa moja mubashara, kupitia viumbe vingine. Ni kanuni ya Mungu kwamba utakapoweka wewe nafaka katika ardhi kisha pakawepo na maji, ile nafaka itakula kutokana na virutubisho vya ardhi, ikachukua katika ardhi, kisha ikatoa mizizi, ikawa inasambaa kuendelea kula virutubisho vya ardhi, na matawi yakapanda juu yakastawi. Kwa hivyo riziki ya nafaka ile na haraka iliyopatikana pale ni kutokana na ardhi na vile virutubisho vyake. Kisha na ile mbegu iliyobaki itaoza na yenyewe itarutubisha ile ardhi zaidi. Kisha majani yale yatakapokauka na yenyewe ataendelea kuilisha ardhi na kuipa virutubisho. Kwa hiyo ni al-akhdhu wal-ataa, ni kutoa na kupokea. Na ndiyo maana kwamba binadamu anaweza kuwa yeye ni chanzo cha riziki ya mwingine. Naam, ikawa umeajiri watu, unawalipa mwisho wa mwezi, Inafaa kilugha kusema unawaruzuku, lakini wewe ni wasila tu wa riziki ya Mwenyezi Mungu, imepitia kwako tu. Na ndio maana Mungu akasema, wa idha hadhara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu waksuhum, kwamba binadamu anaamrishwa amruzuku binadamu mwenzake, lakini mwenye kuruzuku mwenyewe ni Mungu, na wewe ni wasila tu, ni njia ya ile riziki ya Mungu kumfikia binadamu yule. Na hii ni kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu, kuna binadamu wa Mwenyezi Mungu ambao Mungu anawapa riziki kwa wingi kwa sababu tu wanapopewa riziki ile inawafikia wengine. Sasa Mungu anakupa kwa sababu akikupa wewe unafanya distribution, unagawanya, unafikisha. Kwa hivyo Mungu anaendelea kukupa tu kwa sababu wewe ni wasila. Lakini kuna wale wakipewa wanazuia, haiendi, pengine inabakia pale pale. Huyu hafai kupewa kwa sababu haifiki vile Mungu anavyotaka ifike. Unaweza kuwa na mke nyumbani au ukawa na watoto nyumbani, Mwenyezi Mungu akakupa mali nyingi, na wewe bila kujua kwamba mali ile Mungu kakupa kwa sababu ya wale watoto, kwa sababu ya yule mke. Siku utakapowaepuka watoto, siku utakapomwepuka yule mke, ndipo Mwenyezi Mungu atakapokata riziki yake na yeye. Kwa hivyo kila utakapotoa wewe kwa wingi, unakuwa ni agent, unakuwa ni wakala wa Mungu katika kufikisha riziki ya Mungu kwa watu. Kwa hivyo Mungu hana sababu ya kukunyima. Wewe ni mgawaji, unafikisha kwa wahusika. Tukisoma aya nyingi za Qur'ani zinatufunza kwamba Mwenyezi Mungu anataka pawepo na haraka, pawepo na movement, pawepo na uwajibikaji, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe riziki, pawepo na kuvuja jasho. Kwa hivyo hata alipotaka kwamba ampatie riziki Bibi Maryam alayha salam, na riziki yake yenyewe inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakumshushia tu ikadondoka kama mvua, bali alimwambia wahuzzi ilaik bijidhi nakhlati tusaqit alayki rutaban janiyan, kwamba huzzi ilaik, tikisa wewe mti huu, mtende huu, rutab, tende zitadondoka. Na kule kutikisa maana yake ni kwamba fanya jitihada za kuipata hiyo riziki nilokupatia. Kwa hivyo akafanya jitihada ile, akapewa riziki. Ni riziki ya Mungu, na Mungu alikuwa anaweza kudondosha tu pale pale alipokaa, tende zikadondoka akala. Alikuwa anaweza, lakini kamtaka atingishe ule mti ili ziweze kuanguka. Maanake afanye jitihada. Kwa hivyo tufahamu kwamba utaratibu wa Mwenyezi Mungu wa kutoa riziki unatawaliwa na kanuni, na kanuni ni kufanya kazi, kuwajibika. Na hili ni la msingi sana Waislamu wafahamu, kwa sababu Waislamu wana tatizo hili. Na Uislamu ukatuambia kwamba kule kufanya kazi ni ibada, unapata thawabu. Mtume akasema kwamba mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Maanake mkono wenye kutoa kuwapa wengine ni mkono bora zaidi kuliko ule mkono wenye kupokea. Kwa hivyo kila mmoja ajitahidi mkono wake uwe ni wenye kutoa, sio wenye kupokea. Na hauwezi kuwa na mkono wa kutoa mpaka uzitafute. Kwa hivyo lazima utoe, ufanye jitihada, na hiyo ni jihad. Jihad.
Makafiri wa Kiquraish kwa sababu ya kutokuwa na tauhid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, kutokana na hofu yao ya kwamba mimi lau nikipata watoto au nikiwa na watoto wengi nitakufa kwa umaskini, kwa sababu mahitajio yao ni makubwa, wanatumia zaidi, idadi ni kubwa, familia ni kubwa. Mwenyezi Mungu akasema, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, na wala msiue watoto wenu kwa kuhofia umaskini, ufukara. Kwa sababu gani? Mungu anasema kwa sababu nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku hao watoto, riziki yao ni juu yetu, wa iyyakum, na riziki yenu vile vile ni juu yetu. Inna qatlahum kana khit'an kabira, hakika kuwaua watoto limekuwa ni kosa kubwa sana. Kwa hivyo kwa ile hofu ya kwamba nikiwa na familia kubwa watakula nini, watavaa nini, watakaa wapi, wakawa wakiua watoto wao. Kisha aya nyingine ikasema, wala taktulu auladakum min imlaqin, msiwaue watoto wenu kutokana na umaskini. Yule wa kwanza alikuwa akiua mtoto kwa sababu ya hofu ya umaskini. Na tofauti ya aya mbili hizi ni kwamba huyu hajawa maskini, lakini anaogopa kwamba ataupata umaskini, khashyata imlaqin, kwamba akiwa na hao watoto akaishi nao atapata umaskini. Sasa hivi anajiweza, kwa hivyo anawaua. Lakini huyu wa pili, la taktulu auladakum min imlaqin, ni maskini tayari. Kwa hivyo anaona kwamba kwa kuwa matonge, mikono ya matonge ni mingi, anaipunguza, anataka abakie yeye pengine na mkewe na wachache. Hii ni jahilia na ni mambo yalifanyika. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema nahnu narzukukum wa iyyahum, kinyume na ile aya ya kwanza. Kwa hivyo binadamu ategemee riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu na aende mbio kuitafuta, awe na sa'i. Na hapa mulahadha ni nini? Leo hii katika jahilia tuliokuwa nayo ni jahilia ya mtu kuogopa kuwa na watoto wengi. Imekuwa ni hali ya kawaida tuliokuwa nayo. Mtu ana uwezo lakini anataka watoto wawili watatu. Ukimuuliza kwa nini waongeza, anasema maisha bwana. Ina tofauti gani na hii? Tauhidi yako kwa Mwenyezi Mungu ikoje? Lakini wakati alipoozeshwa alisomewa hadithi ya Mtume inayosema fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama tanakahu takatharu, oaneni muwe wengi wengi, mimi nitajifakharisha na umma nyingine kutokana na wingi wenu siku ya Kiyama. Allahumma salli ala Muhammad. Sasa wingi huu utapatikana wapi? Kwa hivyo leo hii na ndio imekuwa ndio modernization, ndio usasa, kwa kuwa mzungu hazai ila watoto wawili watatu, sasa na sisi tunazaa wawili watatu, imetosha. Bali Mungu anazungumza hata kama una uwezo, unaogopa kuoa, Mungu anasema oa, waozesheni. Baada ya ndoa Mwenyezi Mungu atakufungulieni milango ya riziki. Na inawezekana maana yake ni kwamba ile changamoto utakayoipata ya kudaiwa mahitajio itakufanya uwe na haraka, kwa sababu ukienda ukirudi, ulishinda kwenye bao, unaulizwa vipi leo baba nani? Kwa hivyo kila ukitaka kurudi nyumbani unafikiria mara mbili mara tatu. Kwa hivyo utafanya kazi. Kwa hivyo Mungu kahimiza kwamba kama hofu ni umaskini, waozesheni, yughnihimullahu min fadli.
Mungu atawatosheleza kutokana na fadhila zake. Kwa hivyo suala si kuzaa tu ukasema kila mtu na riziki yake. Naam, ni kuzaa na kufanya kazi. Kisha na nyie Waislamu, Mwenyezi Mungu akawaruhusuni mke wa pili na watatu na wanne. Wa pili, watatu na wanne. Sasa kama umeoa wote hao na ukazaa kipemba pemba, utakuwa na watoto wangapi? Siku hizi kampeni zilizokuwa ni kwamba hata kuzaa kawaida hakuna tena. Mama akiingia tu hospitali anapasuliwa. Manake daktari akimpasua anapata kidogo fungu kubwa kuliko akimzalisha kawaida. Panatafuta sababu tu na nini, mke anapasuliwa operation, anazaa kwa operation. Kisha unaambiwa bwana, ukishazaa hivi unatakiwa upumzike miaka 3 ndio uzae tena. Na pia idadi inakuwa limited, haifai tena zaidi ya watoto watatu wanne, inakuwa ni hatari kwa mama. Tayari mpango umeshatimia na ndiyo sera ya dunia. Na kwa sababu afya imekuwa ni biashara, daktari hana wasiwasi kupasua mtu, mradi tu akimpasua atapata pato zaidi. Tazama sasa hivi wakina mama wanapasuliwa tu, hawazai kawaida. Kwa hivyo Uislamu unahimiza hilo, na suala la kudhani kwamba utakufa maskini ni udhaifu wa imani yako, ni kutokuwa na tauhidi sahihi. Kwanza wakiwa wengi ndio challenge, kwamba uhangaike uende mbio. Sasa makafiri wa Kikureishi walifanya hivyo. Wengine walihofia umaskini wakaua watoto, japokuwa hali yao hawakuwa maskini. Wengine walikuwa tayari maskini wakapunguza idadi ya familia kwa kuua watoto. Sisi leo hii tuna jahilia ya kileo ya kisasa, tuna njia mbalimbali za kuamua kwamba hatuzai au tunatoa mimba. Unasema mimba ya bahati mbaya, unaenda unatoa. Mtume sallallahu alaihi wa ali anataka kujifaharisha na idadi kubwa ya umma wake siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotoa riziki hatoi sawa. Watu wote hawana riziki sawa. Amegawa kwa hikma yake. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, ay wa yaqdiru liman yasha'u. Anamkunjulia riziki anayemtaka kwa kumpa sana, wa yaqdir, na anamfinyia ile riziki anayemtaka. Lakini hafanyi hivyo ila kwa hikma. Na moja katika hikma ni kanuni nzima ya kiuchumi, kwamba panapokuwa na watu wanahitajia wengine, panakuwa na haraka, panakuwa na uhai. Mimi kuna ambayo nakuhitajia wewe, na wewe kuna ambayo unanihitajia mimi. Riziki ni mbalimbali, wengine wamepewa zaidi, wengine wamepewa kidogo, kwa hikma ya Mwenyezi Mungu, ili tuhitajiane. Tukihitajiana ile haraka inakwepo na uhai unakwepo. La kama sote tunazo, hapata kuwa na movement, hapata kuwa na haraka yoyote ile. Kwa hivyo mwenye shamba anahitajia mwenye trekta amlimie, anahitajia wakulima wamlimie, anahitajia anunue mbegu kwa wauza mbegu, anahitajia kwenda kusaga kwa mwenye mashine, anahitajia kadha. Kwa hivyo ile haraka na uchumi unakuwa kwa sababu ya tofauti ya riziki, kwa sababu ya mgao ulivyo. Kwa hivyo yabsutu rizqa liman yasha, kuna waliokunjuliwa kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna waliofinyiwa wa yaqdir kwa hikma ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama wanavyosema maulamai, kuna wakati unaomba jambo kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwamba anakunyima jambo lile, Bali ni rehma ya Mwenyezi Mungu kuwa asikupe. Yani lile unaloliomba Mwenyezi Mungu anajua kwamba halikufai. Kwa hivyo namna gani ya kukubalie dua? Akunyime. Anapokunyima ndio rehma, kwa sababu anajua lao angekupa jambo gani lingetokea. Kwa hivyo rehma yake, kwa mujibu wa rehma yake, anakunyima kile ulichokiomba. Kwani Thalaba hakuomba? Kwani Mtume hakusita kumpatia? Na alipolazimisha kwamba apewe, aliposisitiza apewe, Mtume alimpa, alimwombea dua. Kilichotokea ni nini? Likaathiri lile imani yake na akatoweka msikitini. Bali na zaka akakataa kutoa. Kwa hivyo kuna wakati ambapo kunyimwa ndiyo rehma, na wala si kila kupewa ndiyo rehma. Kwa hivyo hakuna upendeleo katika mashia ya Mwenyezi Mungu, kuna hikma ndani yake. Kinachotakiwa uridhike na kile alichokupatia Mwenyezi Mungu. Lakini tunaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba, na hii ndio mafunzo ya Ahlul Bait, japokuwa Mwenyezi Mungu amejiwajibishia riziki juu ya viumbe vyake, lakini ametutaka tuitafute, tuiendee, tufanye haraka. Dua za Ahlul Bait zinatufunza kwamba Allahumma innahu laysa li ilmun bimawdhi'i rizqi, mimi sijui maudhi'i ya riziki yangu ni wapi, lakini ipo haipo, ipo, lakini mimi sijui, imo katika ghaib ya Mwenyezi Mungu, katika ilmu al-ghaib, lakini mimi sijui ni wapi. Wa innama atlubuhu bi khataratin takhturu ala qalbi, naitafuta kwa hatari nyingi ambazo ni hatari kwa nafsi yangu. Kuchimba madini, unakwenda chini ya ardhi, pengine unaweza ukafunikwa, safari ndefu porini, unaitafuta kwa hatari, lakini umeandikiwa huko, haujui. Kwa hivyo la adri afi sahlin huwa amfi, sijui imeandikwa kwamba imo katika ardhi ya tambarare au iko mlimani, sijui imo ardhini au iko mbinguni. Wa ala yadai man wa min qibali man, sijui itakuja kupitia kwa mkono wa nani na kutoka kwa nani, sijui. Lakini ninachokuomba Mwenyezi Mungu, usiniachie nikaitafuta mahala ambapo hukuniandikia, kwa sababu nitakwenda mbio hatimaye sitoipata. Hadithi hii ambayo ni dua ya maimamu inaonyesha kwamba lazima mtu aiendee mbio riziki, asiingojei ije. Riziki ikiwa ni mali, riziki ikiwa ni ilmu, riziki ikiwa ni cheo, riziki ikiwa ni chochote anachokihitajia binadamu. Yahibu liman yashau wa yahibu liman yashau adh-dhukura, eh? Si ndio Mungu anayetoa? Lakini anatoa baada ya nini? Wewe uombe Mwenyezi Mungu akupe watoto, lakini kuoa hutaki. Basi hata kuzini pia hauzini, lakini unaomba watoto. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa. Kwa hivyo lazima zile asbabi alizoziweka zitekelezwe. Manake hata wewe baba na mama hamjui kwamba tayari Mwenyezi Mungu kaamua kuwapa mtoto mpaka muende hospitali. Kisha ukishapewa karatasi unatabasamu na daktari anakuambia hongera. Sasa wewe si ndio muhusika? Mbona hujui? Lakini mwenyewe anajua ni saa ngapi, ni wakati gani. Haya, sasa huyu ni wa kiume au wa kike? Ah, twende tukafanya ultrasound. Ukienda unaambiwa bado mdogo sana, subiri subiri miezi kadhaa. Ah, wa kiume bwana. Kwa hivyo wewe muhusika mwenyewe hujui pia, kwa sababu anayetoa si wewe, ni yeye. Lakini hakupi mpaka utumie taratibu na kanuni alizoziweka, ndio atakupatia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza katika aya za Qur'ani nyingi sana ambazo hatutokuwa na muda wa kuzisoma zote, Kwamba lazima riziki iendewe, itafutwe. Lakini pia binadamu anapoichezea riziki aliyopewa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpokonya. Lazima ushukuru, na kushukuru maana yake ni kuienzi ile riziki uliopewa, ile neema uliopewa. Usipoienzi ukashukuru, Mungu anakupokonya. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa nchi au mji ambao ulikuwa mtulivu, wenye amani, yatiha rizquha ragadan min kulli makanin, riziki yake inakuja maridhawa kutoka katika pembe zote. Juu mvua inanyesha, upepo unakuja vizuri, jua linawaka, ardhi ina rutuba, min kulli makanin, riziki wanaipata. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonjesha vazi la njaa na hofu kwa sababu ya kutoenzi ile riziki waliopewa. Kisha Mungu anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunzilu biqadari ma yasha'u innahu biibadihi khabirun basir. Lau Mwenyezi Mungu angekunjua riziki yake yote kwa waja wake wote, kila mmoja akapata vile anavyotaka apate, wangevuka mipaka katika ardhi, wangeharibu. Ima kwa maana ya kwamba pasingekuwa na haraka, wasingehitajiana, au kwa maana nyingine yoyote ile. Na moja katika venye kumpa binadamu riziki ni uchamungu wake. Kwa aya nyingi za Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu atamfungulia njia katika maisha na atamruzuku kwa namna ambayo haitarajii. Na maana yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, pasina hisabu, ni kwa sababu anapotoa haangalii zimebaki ngapi. Ama wewe ukitoa, kila unapotoa unaangalia zimepungua ngapi. Yeye hana hisabu hiyo, anatoa bighairi hisabi. Nasoma hadithi moja, hadithul Qudsi, tuweze kumaliza mazungumzo yetu ya leo kama tulivyoahidi. Hadithi ya ajabu ambayo ni miongoni mwa maneno ya Mwenyezi Mungu yasiokuwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, abdi, ewe mja wangu, khalaqtu laka samawati wal ard, nimekuumbia mbingu zote saba na ardhi, ni kwa ajili yako. Walam a'ya bi khalqihinna, na sikuchoka kwa kuziumba, sikuchoka. Afayainini raghifu asuquhu laka kulla hinin, afayaini raghifu, je, nitashindwa mimi, nitashindwa na kipande cha mkate ninachokikokota kwako kila wakati ili uweze kula, wakati nimekuumbia mbingu na ardhi? Wa izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu na kwa heshima yangu, in lam tardha bima qasamtuhu lak, ikiwa utoridhika na kile nilichokugaia kwamba ndio riziki yako, fala usallitanna alayka dunya, nitakutawalishia juu yako dunia, kwamba dunia ikutawale iwe inakupeleka wewe. Tarkudhu fiha rakdha alwahshi fil bariya, utakwenda mbio kama anavyokwenda mnyama porini ukiitafuta riziki. Thumma la yanaluka minha illa ma qasamtuhu lak, kisha pamoja na mbio zako zote hutopata ila kile tu nilichokuandikia. Allahumma salli ala Wala ubali na wala sitojali. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu mazito ya kwamba binadamu asifikie mahala akakitafuta kitu kisichokuwa riziki yake kwa nguvu, kwa kupokonya, kwa kupora, kwa ulaghai, kwa sababu Mwenyezi Mungu atamsalitisha, ataisalitisha dunia juu yake, atakwenda mbio kuitafuta dunia na asiipate, ila atapata tu kile alichoandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.